Poster hizo matangazo ya discount na vitu kama hivyo. Naamini kwamba kuna watu wana idea, kuna watu wanaweza, lakini mimi hapa nikifundisha nitakuwa nafundisha kama wote tunaanza A. So kama mtu kuna vitu anajua ana add, lakini pia kama ana nanio hivyo like. So nilikuwa napenda kusema kwamba kwa wale ambao hawana application ya Canva wanaweza kai-download now, ili tukianza hapa ku display pamoja, kwa ule mtu ambaye ni beginner kabisa awe anaenda na mimi step by step. Niko utawasikia watu wa online yani kujua kwamba wao labda wanayo tayari, nianze.
Na utawasikia
Okay. Jamani, kwa watu wa online, kwa ambao hawana application ya Canva naomba wa download, lakini kwa ambao wanayo nikisema kama nitoe labda dakika ngapi, kama 3 hivi, au natamani kujua ambao hawana waseme, ili tujue tunawasubiri watu wangapi, au kama wote tunayo tuendelee.
Online. Witness, Salome, Mwapani, Leaders, Jacqueline. Na application ya Canva.
Hivi nachagua for business au for nini?
Sasa hapo unachagua kutokana na the way unataka labda kwa ajili ya social media content, labda kwa ajili ya personal project, unachagua chochote pale. Utakwenda machaguzi ya business, kama utakuletea template ambazo zinaendana na idea yako.
Wa biashara.
Ukichagua social media content, utamalizia hizo template zitakaa kwenye upande wa social media content. Kwa hiyo ndio wewe unapopersonalize ndio inakuletea ile content, lakini haijalishi kwa sababu kuna kupata kwamba wewe ndio support website kuletea nyingi na kuletea social media content.
Napiga na wahoji. Na kama Hivi sasa huwa vinarekebishwa, umeona hii na hii na zimefungana.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya template unataka kama business, personal project, media content, haijalishi.
Nitapigia simu sasa hivi.
Chagua.
Niko waulize basi kama wote tayari nianze.
Agnes anauliza mna hiyo Canva wote au ndo mnasubiri mdownload tuwape dakika 3? Anyone?
Be?
Basi namruhusu Agnes endelee. Kama unayo basi tutafuata procedure ambayo atakuwa anafundisha ili tuweze kupita mbele zaidi, maana muda itakuwa ni refu kidogo.
Kwanza kuwafundisha watu ambao ni online ni kazi.
Endelee.
Haya. Okay. Basi na assume wote tayari mnayo. In case of anything nitarudia. Kija kwenye application ya Canva, kama inavyoweza kuonekana ni hiyo. Ukiigusa tu, kwa sababu mimi tayari nishakufanyaga some project. Niko I display. Kama nigusa wapi?
Naingia hapa, tunarudi tena hapa, naingia hapa, so na continue, start, kisha count to zero, come back. Hiyo unaweza ukaslide.
Kwa sababu mimi nishai kufanya project zinakuwa zina display hapa kwamba hizi kwenye your design hapo chini unaweza kuona hapa chini pameandikwa your design, lakini kama mtu ndo unaanza from the scratch utaona kuna hii option ya chini kabisa imeandikwa create. Okay. Hapa chini kabisa pameandikwa create, ndo ambapo unaweza kuanza project zako, lakini hapa juu kuna sehemu imeandika search across all content. Kwa hiyo unachotaka kukidesign utakisearch hapo, lakini chini huku kuna sehemu imeandikwa template, kuna more, your design na create. Kwa hiyo it's either ukiingia kwenye Canva utumie template au create mwenyewe from the scratch Au option nyingine utatumia hii sehemu ya create, lakini ukifika kwenye ikikupa white blank, wewe utaanza kusearch kile kitu unachokitaka ili kinachoendana kisikupotezee muda, kwa sababu designers ni wengi, wanaweza kutumia application mbalimbali. Unaweza kutumia Adobe Photoshop, unaweza kutumia Express, unaweza kutumia application zile za kwanza ambazo hazina template, lakini hizi applications zenye template, mfano labda Canva, Adobe Express za kwenye simu ziko nyingi nyingi, kuna Pixabay, kuna Pixellab. Kwa hiyo ziko nyingi, lakini lengo kubwa ni kusimplify kazi na kurahisisha, kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa yani yeye anaanza from the scratch afu akawa anapoteza muda mwingi kufanya kazi, lakini akiingia, kwa sababu kuna search engine nzuri, akasearch labda tu poster for discount au poster for shoes, yani yeye kama anadili na viatu, anadili na accessories, akasearch according to her niche or his niche. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake yeye kuletewa zile sample za vitu anavyohitaji. Kwa hiyo yeye kama designer ataanza tu kuangalia, okay, hapa labda nimependa fulani, ni customize kulingana na vitu vyangu, kwa sababu vile wanakuwa tayari washa fill, labda kama ni namba ya simu washaweka namba yao.
Okay.
Sorry. Yeah, kwa hiyo iko hivyo. It's either utumie template au design mwenyewe from the scratch. Options zote hizo ziko na zinaeleweka. So tunaanza na hii ya template ambayo ukiingia tu it's either utagusa hapa kwenye template, zitakuletea templates nyingi, lakini sisi tuna assume kwamba kama nataka kufanya designing au nataka kutengeneza tangazo lolote, maana yake ni kwamba naelewa ninachotaka kukifanya, najua tangazo nataka kulitengeneza linahusu nini, kama ni discount, kama ni masuala tu ya offer za msimu wa sikukuu hizi Christmas, au nataka nitengeneze zile poster za wishes labda holidays, kama mimi ninaendana na yale mambo ya public holidays, labda leo ni Nyerere Day, nataka nitengeneze wishes, niweke quotes. Kwa hiyo ina maana mimi kama designer ninavyoingia kwenye hii application ya Canva, tayari mindset yangu inajua nataka nitengeneze nini. Kama zile side post za kutoa tips, sijui jinsi sijui ya kusafisha ngozi yako, jinsi ya kufanya hivi, zile kazera, mtu kabisa anakuwa anajua. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha muhimu ukitaka kufanya design ni lazima ujue intention ya wewe create hicho unataka kukitengeneza, sababu bila kujua basi hizi application zenye search engine na kukusaidia kukupa template zinaweza zisikusaidie sana, kwa sababu utakuwa haujui unachokitengeneza. Kwa kama unakijua, ukifika hapa una search, let's say mimi ni search poster design for cakes. Mimi nimeangalia biashara yangu na udili nayo, sasa ndo nimesearch poster za design hiyo. Kama ambavyo hapo mnaona yenye ita display poster ambazo zinaendana na kitu nilichokisearch. Kwani kama ni keki, ya, zimekuja hapa nyingi sana zinaonyesha keki, zingine zina maelezo. Kwa sasa mimi kwenye akili yangu lazima nijue nilipotaka kutengeneza tangazo, je, tangazo langu nataka liwe na maneno mengi au maneno machache, au hiyo inaonyesha tu kushowcase bidhaa, labda mimi ninauza kiatu, nataka kuna kiatu kipya nikitengenezee poster, afu niandike price yake, niandike na location inapopatikana, labda na jina la hicho kiatu. Kwa hiyo sasa mimi nitachagua kulingana na mahitaji yangu. Kwa mfano mimi hapa nitachagua, na mimi nimechagua hii hapo template, ndio nimeona itanifaa kufanya design yangu au kuicustomize. Kwa sababu ukichagua template it's always ni kucustomize, sio kuanza from the scratch. Kwa hiyo sasa nikiingia kwenye hii application, nikisha kliki hii design yangu, nitakachokifanya cha kwanza ni kuangalia unnecessary information ambazo mimi hata iwaje sitaweza kuzitumia, kwa sababu sinaanza sasa kuedit, kuangalia ni nini nakitaka na nini sikitaki. Kwa hiyo kwanza nitaangalia zile vitu ambavyo sivitaki ili nivitoe, ili nikianza kazi zangu nisipoteze muda, ni kwamba nianze kuhangaika nifanye afu baadaye ndo naanza kufuta, maana natafuta kitu changu. Kwa hiyo mimi naanza kabisa kuangalia unnecessary objects ambazo mimi sitaki. Kwa hiyo mimi moja kwa moja hapa nilivyoangalia nimeona hakuna ambacho sikitaki. Let's say kama ningekuwa sitaki hili neno kubwa ningeligusa chochote unachokiona hapo unakigusa ili uweze kukifanyia changes. Kwa hiyo nagusa kwa kidole ambacho ndo kama kasa yangu, italeta option ya delete, nita delete. Yeah, hiyo hapo tayari nimedelete kwa sababu nimeona sitaki, lakini hapa nimefanya for mfano.
Haya, nitaangalia tena hapa, nitaona kuna maelezo anasema sijui Barocel Cake and Bakery. Sitaki, yani ni kwamba design yangu nataka iwe tu clean na maneno chini juu, sitaki chochote. Kwa hiyo nitagusa tena, nitafuta. Concept hapa ni kwamba ambacho ukitaki chochote, njia ya kukitoa ni kukigusa, kitakuletea option ya delete, utakidelete. Haya, kwa hapo tayari nimemaliza. Ikitokea kama umefanya kitu ambacho ukutegemea kukifanya, yani nimedelete kitu ambacho naona mbona kama nakitaka, unachokifanya ni kuundo. Hapa juu kabisa kuna hii kama nyumba hapa juu kabisa, huku juu kuna rangi ya blue blue. Kuna hii nyumba na kuna hizi option ya mshale wa kurudi left na mshale wa kurudi right. Kwa hiyo mimi nitatumia huu, sasa sijui kwa upande wenu utakuwaje, ni huu left side kwamba ndo na undo kitu ambacho changes ambayo niifanya ambayo naitaka. Kwa hiyo nita undo kama unavyoweza kuona posta yangu imerudi kama vile ambavyo ilikuwa mwanzoni. Hiyo ni kwa kesi ambayo labda nimefuta kitu ambacho mimi nakitaka. Sasa sijui kama tuko sambamba au la. Okay. Haya. Kesi ya pili, let's say mimi katika hii design nilivyoingia nimependa kila kitu, nataka tu ni customize vile vitu viwe vya kwangu. Sasa mimi na brand color zangu, nina logo yangu, nina namna ambavyo nina namba zangu za simu, kama ni mtandao wa kijamii nina ya kwangu inaitwa, maana hawa hizi template zote ni www.realgripsite.com. Kwa maana yake mimi natakiwa kama hapa ni kuweka account, niweke account yangu labda ya Instagram au TikTok, Facebook, wherever, mitandao yote ambayo wewe unaitumia unataka kuiweka. Kwa sasa nitoe hiki sikitaki. Nitaenda moja kwa moja kwenye kitu kimoja kimoja. Nitagusa hapo, nitabadilisha kutoka kwenye hiyo www, mimi nitaweka at, nitaandika Aglicious Bakery, Aglicious underscore bakery, kwa sababu hii ndo akaunti yangu mimi inayodili nayo ya nini, ya biashara. Kwa hiyo hiki kipengele kitakuwa tayari nishabadilisha kutoka kwenye yao nimeweka kwenye yangu. Kwa hiyo kwenye template ninaweza kusema ni kitu ambacho ni rahisi, sababu unakuwa tu unabadilisha vitu vyao unaweka vya kwako. Kwenye rangi pia, mimi rangi zangu ni ile brush pink, I mean, kama dark. Haya, hiyo ndo rangi yangu ambayo mimi naitumia, nimeibadilisha hapo. Kwa cha kusisitiza ni kwamba mfano ukaingia kwenye design yoyote afu ukakuta labda wameweka rangi brown, labda white and black, afu sio rangi zako. Yaani usiseme kwamba mimi kwa sababu nimetengeneza design nimekuta poster iko hivi, nitaweka tu namba zangu za simu, nitaacha kila kitu, nita download. Kinachotakiwa kufanya ni kuzingatia color code zako ili kusudi ku maintain your brand identity. Nitakuja tena kila kitu ambacho kimewekwa kwa rangi yao nitakibadilisha according to my color. Nitakuja tena na hapa. Na pia usiogope kuexplore. Mfano umekuta template afu kuna vitu, mfano kama hapa wameweka hii transparent background ambayo chini ina rangi ya maroon, yes. Kwa hiyo ina maana kama mimi nisipoweza kuexplore kwa kugusa, naweza nikasema labda hii rangi haibadiliki. Ila usiogope kwa sababu unatumia kidole chako wala hutumii fimbo wala kitu chochote. Unagusa kitu chochote ambacho unakiona unatamani kufanya mabadiliko. Kwa hiyo wewe kuexplore kwako ni kugusa. Unagusa, unajaribu kutikisa hiki kitu kina move, yes, kina move, maana yake hiki kitu kinaweza kutoka au kinaweza kubadilishwa rangi. Kwa hiyo kama kina move kama hivi, kama sikitaki, kama nimekigusa hivi nitakifuta. Lakini kama nakitaka, yani undo. Kama nakitaka lakini kina rangi nyingine, nitakibadilisha color. Kitakuwa kwa okay. Sitaki pink izidi. Na pia hapa kwenye rangi walizoziweka specifically ni zile main colors ambazo ili kupata rangi nyingine unatumia kidole chako kumove like this. Yaani una move ili uweze kuipata rangi halisi wewe ambayo unaitaka. Kwa hiyo wewe kazi yako ni hawawezi kuona, say this is so hard. Haya.
Kwa hapo kama mnavyoweza kuona kwenye hii poster, mara kwanza ilikuwa na rangi ile, lakini nimebadilisha. Na pia ukiwa unatumia simu yako, sometimes kuna vitu vingine huwezi kuvigusa mpaka uzoom hiyo design. Kwa hiyo unachokifanya, una zoom design, una zoom kwa kutumia vidole vyako viwili, unafanya kama unatanua, afu unagusa kitu kimoja ambacho unakitaka. Mfano kama mimi hapa kilichonisababisha ni zoom ni kwamba hii sehemu yenye maneno ilionekana kwamba nikigusa nibadilishe rangi, nagusa ile text, lakini mimi nataka nibadilishe kwenye hii frame. Kwa hiyo nika zoom ili niweze kuipata ile frame, niiguse yenyewe frame moja kwa moja, na nimefanikiwa kuigusa, kwa hiyo nabadilisha rangi. Haya. Okay. Kwa kitu kingine cha msingi ni kwamba sometimes ukizoom labda design yako unaweza jikuta umefanya a lot of changes. Kwa hiyo usihofie kwa sababu kuna hii undo na redo, kwa hiyo utakuwa tu una undo vile vitu ambavyo ulivifanya afu vikabadilika kwenye ile muda ambao ulikuwa una zoom out na kuzoom in. Bahati mbaya zaidi. Okay. Haya. Haya, hapa kuna maneno nimekuta yameandikwa ambao wao tayari walishayaweka. Ila kwa sababu mimi nilitafuta kitu ambacho kina deal na niche yangu, maana mimi na deal na keki, pia nilivyoenda kusearch template, nili search template ya keki. Mimi hata maneno haya nikiyasoma sometimes unakuta yamematch na kitu unachokifanya kwa sababu tayari poster ilikuwa ni ya keki. Kama wewe ni viatu, accessories, labda unafanya zile workout, health issues, vya mambo ya tip za chakula na vitu kama hivyo. Kwa kama ulisearch kitu maanake utakuta hata maneno pia yameshabihiana. Ila kwa wewe ambaye unakuwa ni designer, tayari intention ya poster yako ulikuwa unaijua. Mimi labda kwenye poster yangu nilikuwa nataka niandike kwamba faida ya hivi vitu, alafu huko umekuta kitu kingine. Kwa hiyo utakachokifanya ni kusoma yale maneno hayaendani na ulichokitaka, unayafuta moja kwa moja, unaweka maneno yako mengine. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni select hapo kama una edit. Yes. Ukigusa tu sehemu ya kuandika kwa ku double click, utaona unaweza uka highlight text na kuifuta moja kwa moja, au ukaanza kuandika moja kwa moja inajifuta. Kwa hiyo option ni mbili. Kuna option ya kuselect na kufuta, lakini yenyewe ukidouble click tu ukianza tu kuandika herufi yoyote, auto inafuta yale maneno yote. Japo sio kwa template zote zinaweza kukupa hiyo option. Template zingine zinasumbua kwa sababu kuna ile bootcamp iliyopita kuna watu tulikuwa tunaelekeza hivi, lakini muda wanakuja kufanya wao anashangaa mbona hii hapa inakataa ku highlight na kufuta. Kwa kama inakataa ku highlight na kufuta, solution yake ni it's either ufute kabisa hii text box yote, kwa sababu ukiclick kama hivi nakuletea option ya delete au hii option ya key plus ambacho ni kuduplicate. Either ufute yote au uduplicate. Ukiduplicate unahamisha text unaipeleka sehemu nyingine kwa juu, labda let's say hapo. Ngoja nibadilishe rangi ili iweze kuonekana. Nimepeleka hapo juu ili niweze kuedit. Kwa njia rahisi, ukishaziduplicate zikiwa mbili afu ukahamisha ile moja ukapeleka juu. Sasa sijui yenyewe huwa inaassume kama ni kitu kingine umeinsert mwenyewe text box wewe, inakubali kufanya editing ambayo mara kwanza ilikuwa inakataa. Sasa sijajua kwa huko wenyewe ambazo template imezichagua zinafanya nini, na ya kwa utaanza kuandika unachokitaka, au kama ulishaandika text yako pembeni una copy unakuja una paste hapo. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio solution ya zile text ambazo zinakuwaga zinakataa kuedit, kufanya editing. Haya, ingine ni kama labda unashangaa imewekwa, alafu mtu aliyefanya hiyo kazi, yani yeye ni pro, tayari amechukua text ya kwanza, akachukua text ya pili ili ionekane vizuri, maanake ameduplicate afu anazigroup. Kwa sababu ukitaka kufanya changes unakuta yani mbona haifanyiki, kwa sababu yeye tayari alishafanya hii text. Let's say mimi hapa hii ndo text yangu, nataka haya maneno, post yangu isiwe na maneno mengi, lakini maneno haya yaonekane vizuri. Nimetumia njia ya kubold ambako ni hapa chini kwenye hii text format, haijaweza kuonekana vizuri ninavyotaka. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi sina duplicate, afu nakuja natanua vizuri, naiweka sambamba, naiweka sambamba ikifanana tu ya kama hivyo tayari imeshafanana. Afu nitakachokifanya it's either ni lock hapa, kuna hiki Ukigusa hiyo text italeta option ya delete, edit, kikiki. Kuna kama kidude cha kucomment, kuna hii duplicate, kuna delete, alafu kuna hivi vidoti vitatu hapo. Hivi vidoti vitatu ukivigusa vinakuleta ndani ya lock. Yes. Kwa hiyo mtu anaweza akailock ile text. Kwa hiyo ina maana wewe ukifika kwenye kuedit, kwa sababu tayari kasha kuandalia template, maana yake tayari alishafanya designing yake. Kwa hiyo utakuta ile text haiwezi kuhama, haiwezi kufanyika editing aina yoyote, yani imeganda kwa sababu yeye tayari amesha ilock. Na lengo la kulock kwa designer ni kwamba anataka akiwa anafanya changes za vitu vingine asiweze kuihamisha ile text kwa bahati mbaya. Kwa hiyo amelock ili kusudi atakapoiweka, hata kama atafanya mambo yake mengine yoyote, itabaki pale pale. Kwa hiyo utakachokifanya sasa, ambaye ndio umekuja kuedit hiyo text, alafu unaona mambo yanatokea kama haya, utai select na mimi kwa kuigusa, utatumia hiki kidude cha delete, hiki kindoo utadelete. Ina maana ukidelete sasa wewe utaimport text yako wewe kama wewe, kwa sababu yeye text yake aliweka, si hauwezi kuedit, si ndivyo? Kwa hiyo utakachokifanya ukisha delete, utaona hii chini hapa kuna yani hii sasa display ya hii Canva. Kuna sehemu imeandikwa design, kuna sehemu imeandikwa element, kuna sehemu imeandikwa text. Unakuja moja kwa moja hapo kwenye text. Ukija kwenye text utaona imekuandikia add a text box. Ya, kuna add a heading, add a subheading, add a little bit of body text. Kwa hiyo utaangalia text unataka kuandika ni body au ya kawaida hivyo. Kwa hiyo option ya kwanza kabisa ambayo mimi naweza nikasuggest kwa kila mtu awe anatumia kuweka awe ana add a text box ambayo hiyo inaita, utaweka font unayotaka mwenyewe na nini. Ukiadd subheading afu kama unataka kuandika main ile body, I mean ndogo, itakusababisha wewe uanze kupunguza sana, yani kuanza kuhangaika. Na lengo la kufanya hivi, tunataka kuokoa muda. Tuna mambo mengi, yani huwezi hata ukaingia kwenye application ya kudesign uko unafanya ni umetumia muda mrefu kana kwamba wewe sasa ndo yani ndo tuseme kama labda let's say profession yako au ndo kitu unachokifanya. Mfano mimi nikianza labda kudesign sitawaza kutumia muda mrefu kwa sababu ndo kitu ninachokifanya. Lakini wewe mfanya biashara, wewe una mambo mengi, unatakiwa udili na wafanyakazi, udili na mambo yako. Kwa hiyo ukiingia huku unachotakiwa kufanya, imetoka. Ukiingia huku, sorry, imetoka mara moja. Kama itakuwaje kuniconnectia. Ni huzuni. Haya, utakachokifanya ukiingia huku ni kurahisisha muda, na ndio maana nimeelekeza kwa kutumia njia ya template ili kusudi usipoteze muda. Tuna mambo mengi ya kufanya. So uta add a text box. Kwa ambao hamuoni, mnaweza mkasikiliza kwa makini hapo, add a text box. Ndio sasa hivi tuna fix. Kwa utaandika maneno yako ambayo sasa unayo au utapaste.
So
Kwa hiyo utaandika kwa sababu tayari okay, mimi niandike bla bla bla. Kwa utaandika kama hivyo kwa sababu tayari umeadd text box mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimetoa option zote tatu in case ukapata template ambayo mtu tayari alilock ile, maana yake unashindwa kuedit. Na yeye kama alilock yeye alafu tayari akashaipost kwa kuunlock na kuwa ni kazi. Japo zingine zinaweza ikawa na hiyo option, kuna zingine hazina option. Kwa hiyo vyote viwili ili kusudi wewe usiseme niliingia tu kule kwa design na nikakwama nikafanya kitu changu nika hivyo, au ukawa unahangaika unatoka template umefanya nusu unatoka unaenda template nyingine. Yote hayo yatasababisha wewe upoteze muda, of which sisi hatutaki, tunataka ku simplify mambo haya. Kwa hiyo mimi kwa hapo nakuwa nimemaliza kwenye upande wa text, naingia kwenye upande mwingine. Upande mwingine hapa kuna element. Hapa kwenye element ndio ile sehemu ambayo mtu anasema, mfano labda amepata design lakini ile design haina sehemu ya kuweka namba ya simu. Kwenye kuweka namba ya simu au kuweka mtandao wa kijamii au kuweka Anything yani unachokitaka kukiadd kwenye posta yako ambacho hakipo, option ya kwenda kuadd hivyo vitu ni kwenye element, mbali na background, mbali na picha. Ina maana ninachokimaanisha ni kwamba kama posta yako ina picha ya bidhaa yako tayari, ina maneno na ina rangi zako, maanake kuna vitu unatakiwa labda uvi-add ambavyo haujavikuta kwenye ile template, basi utaenda kwenye element. Hapa kwenye element pia kuna search engine. Kwa hiyo utasearch chochote unachokitaka. Mfano, mimi nataka labda call icon ambayo ile ya kupiga simu ili niandike namba zangu za simu. Kwa hiyo nita search call icon. Tayari nitaona hapa zinakuja nyingi nyingi, yani zile alama za kupiga simu, I mean simu sasa yenyewe inaletwa hapa. Ziko nyingi nyingi, kwa hiyo mimi nitaangalia ni ipi nichukue, ipi ambayo inanifaa. Let's say nachagua hii hapa. Yeah, mimi ndo nilioichagua. Sasa icon yoyote utakayoichagua, kama ni ya hii ya simu au social media icons, TikTok, Facebook au yoyote, ikija ukisha import, yani ukishaigusa maanake ndio umeimport, inakuja kubwa. Kwa hiyo wewe utakachokifanya unatumia tena kidole chako vile vile, kwa sababu hii ndo kasa yetu, unatumia kidole chako kuzoom in na kuzoom out. Ina maana utakuwa una drag, like unavuta kushuka chini na kuja juu. Hapo maanake ndo unapunguza size au unaongeza size. Kuongeza unavuta kama unatanua, kupunguza unavuta kwa kumini, yani kama kuibana, kama umeshika simu yako upande wote uliogeukia. Kupunguza ni unavuta kupeleka juu, kwa ndo inapunguza, unasukuma kwenda juu, I mean, kama juu ambako ndo mwanzoni kwa simu yako. Alafu kuongeza unavuta kuja chini. Kwa maana yake hapo ni kupunguza na kuongeza. Sasa kwenye icon siku zote ni zinatakiwa zipunguze, sababu hazitakiwi kuwa kubwa, na zinapokuwa kubwa maana yake kazi yako inaonekana, I mean design yako itaonekana chafu, yani itaonekana haina mvuto unless iwe ndo umepanga labda location ionekane kubwa, kwa sababu ndo lengo la ile posta kwamba watu wajue event yako au duka lako liko sehemu fulani, kwa unataka kuweka icon kubwa. Kwa mara nyingi huwa zinakuwa ndogo hizi icon za simu, mitandao ya kijamii na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi nitaishusha hapa, kama unaona. Kwa hiyo nilivyoishusha hapo, nitakachofanya, sababu nilichagua icon ambayo haina rangi yangu, nitaenda kubadilisha kwenye colors na option nitaiona hapa chini kabisa. Ukigusa tu hiyo icon inaleta option yenyewe. Kuna up, kuna crop, flip, colors, tiles, corners, animate na transparent. Haya, nitaanza na kimoja kimoja hapa. Kwenye kuadjust unaanza kuadjust mwanga na nini, of which sisi hatutakuwa, kwanza kila nikigusa hapa ina nini, sisi tutakuwa hatutumii, sisi tutakuwa tunaenda kwenye color moja kwa moja kuangalia color yetu, color zetu. Ya hapo. Kwa mimi nitakachokifanya nakuja hapo kwenye colors nabadilisha rangi ninayotaka. Ya. Nimeweka hiyo white. Haya. Ili niandike namba za simu narudi kwenye text. Baada ya nilivyoiweka hii icon kubadilisha rangi, ili hizi selection zitoke. I mean hapa chini utaendelea kuona kuna adjust imebaki, Magic Studio, Style Match, filters na zingine. Ili irudi, ninagusa popote kwenye simu yangu ambako sio kwenye ile icon. Kwa hiyo nitagusa kwenye hii sehemu yenye white blank ambako ni kweupe. Maana yake nikigusa nje na sehemu inayofanya kazi, maana yake nime unselect. Maana kama nikigusa tena ile kile ki icon, maana yake nime select moja kwa moja, kinaniletea option ya kufanya changes. Ili nirudi kawaida na unselect kwa kugusa sehemu ambayo haina kazi. Kwa hapo imerudisha kawaida kwenye ile interface ya kawaida ambapo nitaweza kukuta zile option kama design, element, text, camera roll, brand, upload na vinginevyo. Kwa hiyo nitaenda kwenye text kwa sababu sasa mimi nimeshaweka icon ya simu, natakiwa niweke namba ya simu. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye text, nitaandika add text box ambayo itakuja hapo juu. Nitaweka namba ya simu. Kwa namna nzuri kabisa unaweza ukaanza na hii msimbo wetu wa Tanzania 255, kawa naacha space.
Haya, nishaandika hiyo namba. Baada ya kumaliza kuandika nitaona kuna option. Yaani kabla sijatoka wala sija unselect text yangu niliyokuwa naiandika. Option ya kwanza ni rangi. Kwa hiyo nitachagua rangi ninayoitaka. Alafu pia itakuambia labda sio zote zinazosema change all kwenye rangi nyingine. Kwa hiyo mimi sitataka kuchange all, nataka kuchange hii peke yake. Kwa hiyo kwa hapa kwanza nita cancel kwa sababu ina kama inani force ni change all color. Wakati mimi sitaki kubadilisha text ya design nzima. Kwa sababu tayari kila moja nataka niweke rangi ninayotaka mimi. Haya. Nitakuja hapa kwenye bold kama nita bold au nitaacha hivyo hivyo. Kuna ku underline of which sio nzuri sana ku underline, lakini wewe mwenyewe una design unakuwa unaangalia kitu gani unakitamani kukiweka. Lakini pia hapa kuna font, aina za font, niweke font gani? Kuna mwingine anakuwa yeye brand yake tayari ana font, anajua mimi kila ninachokitengeneza labda natumia Cambria, natumia Poppy, natumia New Times Roman, Concept One, kuna a lot of fonts. Kwa hiyo yeye anachagua tu font anayoitaka na kama ana font tayari basi anatumia. Mimi of course huwaga natumiaga Aurora. Kwa hiyo nitaweka hiyo text yangu. Na nitakubali kubadilisha kwenye all design, yani kwenye design nzima, kwa sababu mimi huwaga ndo natumia hiyo font na tayari nishaikalili kwamba ndo font yangu. Kwa hiyo pia wewe unaweza ukawa na font hata kama ni tatu au nne. Yeah. Mfano kama sisi Duka Huru tuna Cambria, tuna Algorithm, tuna tatu. Kwa hiyo ina maana watu pia unakuwa kuna font yako ambayo utakuwa kila kutengeneza tangazo lako itaweza utumie hizo fonti zako ili kusudi pia kufanya nini, brand identity. Mtu akiona tangazo lako popote, hata kama hujaweka logo, akiona kala zako, akiona ile font anajua kabisa huyu ni fulani, kwa sababu tayari wewe una identity umeitengeneza. Haya, hapa tayari ishajiweka kwenye font size ni 12, of which ndo profession ambayo karibia kila sehemu inakuwa inatumika. Na kwenye namba ya simu isiwe kubwa hivyo, kwa hiyo nitaiacha hiyo baadaye. Kwenye text style itaweza iwe body, heading au subheading. Lakini kwa sababu sisi tulichagua text box moja kwa moja ilikuwa imetupimia text ndogo ambayo unaweza kuipunguza au kuiongeza. Let's say nikisema niweke heading, unaona inakuwa ni kubwa ambayo haileti maana kwenye namba ya nini? Kwenye namba ya simu. Kwa body ndo nzuri, na ndo maana nilikuwa nasema option nzuri ya kutokupoteza muda ni wewe unachagua tu text box ambayo unaweza kuiongeza au kuipunguza according to your wish. Haya, hii sehemu kama kwenye Microsoft Word, kama text yako ikae center, ikae pembeni au ikae itawale kote. Japo sasa unaweza ukachagua hivi ikae katikati au center, kama kwenye namba ya simu haitakuwa inakusaidia kitu, kwa sababu namba ya simu yenyewe vyovyote utakavyoichagulia tayari yenyewe imekaa static, yani imekaa vile vile. Lakini kama ni text yenye maneno, ukichagua ikae katikati vile itakaa kama mfumo kadi za harusi unavyoonaga zinavyoandikwa kwenye zile style itaapia. Jamani, mimi akili yangu kuweza kudisplay hiki kitu siwezi. What should I do now? Samson, njoo unisaidie kudisplay. Ah, naona kama mathematics hii. Anyway. Maana kufundisha watu mtandaoni ni kazi. Haya. Kwa hiyo naweza nikaendelea kuongea wakati nasubiri hapa mtu wa mitambo aje kunisaidia kudisplay. Namba ya simu. Okay. Kwa hiyo option nyingine ya ku nani text ile ile ya kutumia kidole ku zoom out, ku zoom in, ambapo hata kila kitu natumia hiyo hiyo njia, iwe picha, iwe maneno, nitaishusha ninapotaka sasa. Ilikuwa mimi sielewi jinsi ya kudisplay. Nielekeze tena.
Hapa kwenye button tatu unakuja hapa kwenye share screen, unasema continue, utakuja huko kwenye kurekodi screen, utasema start broadcast, Usubiri kisha kufanya countdown imeisha, basi wewe unagusa tu unarudi back. Unaendelea.
Basi najua ni kitu kigumu. Haya, hatimaye tunaendelea. Oh, hiyo hapo namba. Benefit ya kutumia Canva imekuwa simplified kwa sababu ukiwa unafanya changes yoyote yenyewe inakusaidia kufanya vipimo. Mfano mimi hapa hii namba ya simu niko nahangaika kuimatch ni sehemu gani itakaa ili isiharibu maana, kwa sababu kuna mtu anaweza akaweka hiyo icon afu namba akaja akaweka isimatch. Kwa hiyo yenyewe inanisaidia kupima hapo inaonekanaje. Yes. Nikinapopeleka hivi unaweza ukaona kuna namba zinatokea ambazo zinanisaidia kufanya vipimo jinsi gani nikiweka hii text iweze kualign ile text nyingine ambayo yenyewe ina frame kwa nje. Kwa hiyo nitavoweka hivi, naangalia kipimo kinanionyesha hapa ndo sawa, hapa ndo katikati sasa. Kwa hiyo nitaiachia kwa kidole kama kawaida. Nitakuja ya text, naenda kubadilisha text color. Kwa nini nimebadilisha text color sasa hivi? Kwa sababu hii ilikuwa inani nilipokuwa naandika pale pale kubadilisha zile shortcut nilikuwa ameniwekea, ilikuwa inaniforce mimi ni change text kwenye the whole design, of which mimi nilikuwa sitaki, kwa sababu kuna maneno nilikuwa nataka yawe meupe, kuna maneno nilikuwa nataka yawe na hiyo color nyingine. Haya, hivyo hii icon nitaisogeza kwa sababu tayari nilishaweka text, najua kwamba itapendeza ikae kwa hapo hivyo. Kwa hiyo utakuwa unasogeza lakini unaangalia vipimo. Kama unaona hapa nataka ni force kusogeza mbele, lakini yenyewe inaniwekea kabisa kwamba moja kwa moja pale ndo inafiti kukaa hapo. Of which mimi naona bado ni mbali. Ni mbali sana. Kulingana na aina ya icon nilochagua, ina vidude dude kwa mbele. Sawa. Kwa hiyo iko hivyo. Mfano unaona mtu ametengeneza poster, ame edit text vizuri, rangi zikiwa vizuri, tayari design yake ni lazima tu itavutia, kwa sababu yeye kwanza ametumia template, tayari kuna baadhi ya vitu amepangiwa, lakini inakuwa tofauti na yule mtu ambaye ameanza tu yeye mwenyewe from scratch kwamba aweze kuweka neno lake na nini. Kwa hiyo ina maana anaweza akapanga kulingana na yeye anavyotaka. Japo unaweza ukatumia template lakini ukawa huru kufanya chochote unachokitaka kwa sababu yenyewe haikufungi. Ndio maana kila kitu kilichokuwepo hapa unaweza ukakigusa ukakihamisha unapotaka wewe. Mfano hata kama hii title mimi nilikuwa sitaki ikae juu, labda nataka ikae juu ya bidhaa, nakuja nitaiweka hapa. Yeah. Kwa hiyo iko hivyo, labda nataka bidhaa kwa nyuma ndio kuwe mbele kwa kuna neno. Na hivyo kwa style ziko mbalimbali. Cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba usifanye kitu ambacho kitasababisha hata mtu kiposte kwenye akaunti yako, yaani akaona mbona kama huyu anachafua sasa peji yake. Kwa nini? Kwa sababu umefanya kitu ambacho hakiko clean. Na ndio maana best way ya kufanya hizi designing, kama mtu labda bado haujajua au hauko familiar sana na hivi vitu, ni bora utumie template kwa sababu at least itakusaidia kukuguide. Kwa hiyo wewe utakachokifanya pale ni kuhamisha ambavyo huvitaki na kuweka unavyovitaka. Haya, tunakuja kwenye picha. Sasa kuinsert picha. Maana pale tulikuwa kwenye kuinsert text na kubadilisha rangi ya text na kila kitu about text, ilikuwa ni text. Sasa naanza, kuna hizi element tayari zilikuwa zishawekwa, kuna hiyo kama unaweza kuona nimeishekisha hivi, nimekuta kulikuwa kuna hii hapa transparent background. Kwa hiyo nitaisogeza pembeni kidogo nione kama naweza kuigusa hii text. Hii nitasogeza hiki chini. Kwa hiyo ukiwa unafanya design kwenye Canva au kwenye application yoyote labda Adobe Express na kadhalika, usiogope kukigusa kitu ili kuweza kuexplore, kwa sababu option ya kuundo ipo na wala hautapoteza muda wako. Wewe gusa ili uweze kujua kwamba je, hii template ninayotumia naweza nikabadilisha nikaweka picha ya bidhaa yangu? Yeah. Au naweza nikaweka picha yangu au picha labda ya Nyerere, poster sio ya vitu gani, wewe tu unaangalia. Haya. Kwa hiyo mimi nagusa hiyo element ya kwanza naisogeza pembeni. Kuna element ya pili iko kwa ndani, na hiyo element ya pili kwanza nilikuwa bado siibadilisha rangi kwa sababu sikufanyaje, sikugusa vitu vyote. Kwa hiyo nitakuja pia ile element kubadilishia rangi. Haya. Hapo sasa tayari vyote nimevisogeza pembeni. Na kisha ukiwa unasogeza pembeni yani visibanane sambamba. Mfano nikibananisha hiki sambamba, baadaye kwenye muda wa kurudisha naweza nikawa najichanganya nataka kurudisha kipi.
Lakini pishanisha kidogo ili uwe muda wa kurudisha unaona kabisa hii hapa element ya kwanza nitairudisha na hii hapa ni element ya pili, hivyo yani ikusudi kusaidia wewe hata kutokusahau, kwa sababu mwisho siku kwa ajili ya mambo mengi unaweza kuja kuexport kazi ambayo labda kuna kitu umekiweka nusu, kwa hiyo baadaye mtu anaweza akaangalia kwa makini akaona, bwana huyu aliyotengeneza hii aka hivyo, sababu pia tunatengeneza brand. Kwa baada kila kitu nilivyogusa nimeona picha hii hapa, picha design niliyoichagua, picha ndo background yenyewe. Kwa hiyo sasa mimi ili kusudi kubadilisha labda picha na picha yangu labda ya bidhaa yangu, option ziko mbili. Option ya kwanza kuna zile template ambayo unaweza kugusa picha yenyewe na uka replace. Option ya pili ni picha tayari mtu alisha set as a background. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya pia natakiwa nibadilishe background moja kwa moja. Kwa hiyo nitaigusa hii design yote. Nikishaigusa hii design, naona kama nikishagusa hiyo design, nitakuja hapa. Nitakuja hapa kwenye kwanza kwenye kudetach na new image. Hii nimedetach image, kwa hiyo imetoka kwa kwenye background imekuja juu kama mnavyoweza kuona hapo, tayari nishaitoa kwa kwenye background. Kwa hiyo nilivyoitoa kwa kwenye background, nitakachokifanya na cancel hapa. Alafu tayari nilishaitoa kule kwenye background, maana yake sasa ninaweza kubadilisha kureplace ile picha ije picha nyingine. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, kwa sababu tayari ishakuwa image kama image, sio background tena, nakachokifanya na replace hapo chini. Ngoja nirudishe hivi kuonesha watu ambao naweza wakawa hawakuona. Kwa hiyo nitakachokifanya naigusa tena ile picha kwa kuiselect, alafu naenda hapa kwenye replace. Nikienda hapa kwenye kureplace ndo naingia sasa kwenye my gallery ambapo kuna vitu vingi vingi. Kwa hiyo ina maana kama ni keki, maana yake nitakuwa nazo tu nyingi nyingi huko kwenye simu. Yeah, nitachagua hiyo hapo, ita replace hiyo picha. Kisha replace picha kwa kesi ya hii design yangu, kwa sababu wao waliweka picha kutumia frame, kwa maana yake picha yangu tayari ishajikata. Mimi nitakuja hapa kwenye crop. Sio zote sasa zitafanya hivyo. Nikija kwenye crop nitanyoosha keki yangu ili ionekane yote, isikatwe. Sababu mbali na maelezo, lengo letu pia bidhaa unayoifanyia kazi au kitu unachotaka kukitangaza kionekane. Kwa hiyo baada ya hapo nikisha crop vizuri, nishaona ishakuwa vizuri, nitagusa. Nitarudi kule kwenye ile option ya hivi vidoti vitatu, yani na scroll. Baada ya kugusa image, kuna hii option ya kwanza repress, select, adjust, background remove na scroll kwenda kushoto, Magic Studio, Pixel, erase, kuna filters, effects, up. Nitaenda mpaka mwisho kabisa huko, nitakuta ile option. Option imeandika set image as background, ambako mara kwanza to detach image from background. Sasa hivi narudi ku set image as background. Kwa nini mara kwanza nili detach? Ni detach ili kusudi kuitoa ile picha yao niweke picha ya product yangu. Japo sio mbaya kutumia picha yao walioiweka. Utaangalia tu, je, vinaendana na bidhaa zako, haviendani, toa, usiwachanganye wateja. Kwa mimi nita set image as a background. Kwa kama ndipo naweza kuona hii image tayari imeshakuwa nini? Imeshakuwa imejiset yenyewe auto kwenye background kutokana na mimi nilivyo click. Kwa hapo sasa nitaanza kurudisha zile element moja moja kama nazitaka. In case sizitaki pia nitaziacha. Kwa nitarudisha na hii, tumia kidole, nitakuja nitarudisha na hii. Kwa tangazo langu ndio limekuwa hivyo kulingana na nini? Na bidhaa yangu sasa. Kwa yule ambaye atasema mimi sitaki kubadilisha picha. Let's say picha ni nzuri aliyoikuta na anaona kabisa kitu kama hicho anacho dukani kwake au kinaendana. Kwa hiyo atakachokifanya ni kimoja tu, hatobadilisha picha. Kwa nini nimeonyesha kubadilisha picha? In case mtu sasa anataka kubadilisha picha, labda yeye ana product zake au kuna kitu anataka kukitangaza ambacho yeye mwenyewe anaona alichokikuta kwenye template ya kiendani, ndio maana nimewaelekeza kubadilisha picha ili useme kwamba nimeelekezwa kucustomize template, lakini kubadilisha picha inakuwa changamoto. Haya.
Ilikuwa ni kwa kesi ya kwanza kwenye picha ambayo imewekwa as a background. Lakini nadhani wote tushawahi kuona poster ambazo picha ya bidhaa sio background. Yani haijakaa nyuma kama hivyo, kahisi imekaa ndo kama background tunaiona imejaa. Yes. Lakini kuna yale matangazo ambayo ameandika maneno na kuna rangi na upande mmoja bado kuna picha au ya hivyo kitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana hizo zinakuwa ni style tu za kufanya hizo graphic design. Kwa hiyo kwa hii, kwa sababu yenyewe ilikuwa na background, ni add another page ili kusudi nipate hiyo ambayo. Haya. Kitu kingine cha msingi kabla sija close hii poster, nataka kuambia kwamba ukiwa unafanya design, cha msingi na cha sekondari ni kupay attention to details. Mfano, mimi nilikuwa nataka ni close hii, lakini bila kuangalia vizuri hizi element ambazo nilikuwa nimesogeza, kuna moja ilikuwa haijafit. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inaweza sibadilishe look ya ile poster yako, lakini ikafanya kazi yako isiwe smart. Mfano kwa mtu ambaye anataka vitu vyake viwe smart na anataka brand yake iwe vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kupay attention to details, na details zingine zinakuwa zimejificha of course. Kwa hiyo unatakiwa utumie hata kuzoom hiyo poster yako, uangalie vizuri kila kitu kabla haujaweza kuiexport. Kwa hiyo kama hivi mimi kuna hii element ilikuwa imekaa upande, nitairudisha katikati. Kwa maana yake poster itaendelea kuwa clean zaidi. Kwa hapo ngoja ni export hii. Haya, kwenye kuexport, in case umelipia Canva uta increase hii size ya image, maana yake ndo quality. Yeah. Lakini kama haujalipia, pale utakapokuta wameweka ndo hapo hapo tutakiwa kudownload ili kusudi usije ukadownload kitu chenye watermark, na pia sina uhakika vizuri kama kinaweza kukubali kudownload, kwa sababu uki increase size maana yake itataka wewe uende ukapay subscription ya kulipia. First, kabla sijatafuta template nyingine ambayo naweza nikatengeneza picha kwa udogo. Kuna mtu yeyote ana swali online na offline? Maana hapo tumedili na picha na text tu basi. Kwa hiyo hapo hatuja insert logo wala hatuja import kitu kingine, ni picha tu na text ambayo tumeweka. Kuna yeyote mwenye swali? Iko. Mbona haulizi swali? Kuna watu wanaelewa kweli? Wanaelewa kweli au wako busy na mambo yao mengine? Haya, anyway, mimi na assume wote wanajua na wameelewa. Mimi nitaendelea. So option nyepesi zaidi, labda usiende kutoka ukaenda ukarudi hapa home. Unaweza ukarudi home uka search template tena, au unaweza ukaendelea pale pale. Let's say, ngoja nenda hapa kwenye your design kwanza, hapa hapa kwenye ile poster, yani ukawa tu unafanya kama portfolio, yani ile poster moja ulioifungua unaweza ukawa unaendelea kufanya kazi hapo kwenye hizo hizo poster, yani ukawa kama unafungua moja lakini una pages za design zako. Kwa hiyo unaenda tu hapo kwenye design una search, niandike okay, sababu na search sana hivi vitu vya keki naona ndo wameniletea mwenyewe. Sasa uka search kama hiyo, ukisearch kama ukiigusa design yote inakwambia, inakuuliza add as a new page au replace current page. Kwa hiyo kama unataka uwe unafanya in slides, yani ukidesign poster yako ya kwanza, poster yako ya pili unataka uwe unaiona, hata labda unataka ku track sio improvement yako kutoka kuingia kwenye sehemu moja, kwa uta add as a new page. Yes. Au kama unataka ureplace, uta replace as a current, uta replace current page, maana ile current page itaondoka itakuja hii. Kwa mimi nita add as a new page. Ukiadd as a new page utaona na page ya kwanza, ile poster ya kwanza, na nitakuwa na page ya pili. Kwa nitakachokifanya sasa kuna nini? Kitu kingine cha kuzingatia kabla haujaanza kufanya designing, hakikisha unavyo search pale Kama unakijua kipimo cha sehemu ambapo unaenda kuiposti posta yako, basi it's okay, kwa sababu ukiziona tu template utajua kwa hii inaweza kutosha Instagram na LinkedIn au haiwezi kufit. Lakini kama haukijui kipimo, ukiwa una search kabisa pale, labda andika post keki poster design for Instagram, yaani nenda kabisa moja kwa moja ili yenyewe ikutafutie kipimo ambacho yenyewe inajua kwamba hiki kipimo ni 3:3 ratio 4 na 4 ratio 5, maana hivyo ndo vipimo vya Instagram poster viwili. Kama ni Facebook andika, kwa sababu Facebook wao kipimo chao cha poster ni A4 kabisa kamili ndefu. Kama ni LinkedIn pia utaandika, kwa sababu LinkedIn inaendana na ya Instagram, lakini yenyewe ipo katikati, lakini pia ukipeleka Instagram inaenda. Kwa hiyo Instagram ndio yenyewe ndo kama perfect fit kwa zote, yani kwa platform nyingi. Kwa hiyo ukiandika kama unataka ku display kwenye social media zingine, it's better ukaandika Instagram post, kwa sababu Instagram yenyewe inaweza kufiti kwenye platform nyingi. Lakini ukichagua kipimo cha Facebook, bado enough itakuwa kwamba muda wa kuposti kwenye Instagram itakatwa kama wewe hautazingatia, kwa sababu pale kuna option mbili. Kuna option una ile picha yako kama ni kubwa uiweke hivi ili postiwe kama ilivyo. Nahisi kuna watu wanajua hivyo. Lakini option nyingine ni kwamba inakuchagulia yenyewe kutokana na kipimo chake kwamba yani ina minimize ile poster, kwa sababu ina maana ukiiposti hivyo information za juu na za chini zitakatwa, ambapo juu mara nyingi ndio title na chini ni zile social media handles na namba za simu. So hicho kitu pia cha kuwa makini. Ukatili. Okay. Okay. Kwa watu wa online leo changamoto ni kubwa. Hapa.
Enoki, unaelekea wapi? Naomba nikutume,
Subiri ndo na share.
naomba nikutume. Ngoja.
Haya. Jamani, tunaendelea. Mimi napata changamoto sana kwenye swala la kushare hiyo screen. Anyway, kwa kama nimefanya hivi, maanake ni kwamba nitakuja kwenye posta yangu, nitaanza tena ku customize upya. Kwa nini nimetafuta template nyingine? Nimetafuta template nyingine kwa sababu sio kwamba hii ilikuwa inashindikana kutoa picha kwenye background, ilikuwa inawezekana. Kwa sababu kama pale tulivyo detach, tulikuwa tuna uwezo wa ile poster kuibadilisha tu rangi ikawa na background nyingine na picha ikawa ni nyingine. Lakini mimi nimetaka kuanza kwenye poster nyingine kwa sababu tu ya kuendelea kuokoa muda. First of all, ukiwa unafanya hiyo design kama nilivyosema, lazima ujue poster yako unapeleka wapi na dhumuni lako ni nini. So it's either pia utaangalia na biashara yako unayoifanya. Biashara zingine zinakubidi yani kitu unachokifanya labda ndo ukiweke kama ndo main subject na nini. Kwa hiyo hizo style za design pia ziendane na matumizi yako. Usifanye tu kwa sababu nimekuta ipo hivyo, no. Endelea kusearch, utakuta template ambayo ita meet nini vigezo vyako, I mean. So kwenye hii niliyoikuta naona ina US dollar. Ukiingia kama nilivyosema, ni kuokoa muda, ni kuanza kutoa vitu ambavyo hautavitumia hata iwaje. Kwa hiyo vitoe kabisa ili ujue moja, ukianza kazi yako umeanza, no returning back. Haya, kwa hapo mimi naangalia hii kuna keki nimeikuta hapa. Sasa mimi sielewi sio ni keki si ya mitishamba, anyway. Haya. Kwa hiyo picha, mimi kama mfanyabiashara tayari na products zangu na picha zangu, sitaki kutumia picha zao. Kwa sababu hata nikinani nikipostia hilo tangazo, mteja akiniambia labda nataka kama hiyo, sina. Kwa maana yake nitakuwa kama najichoma mwenyewe. Kwa nitachotakiwa kufanya ni kurepress, kuweka picha ya product yangu ambayo mimi mwenyewe sasa najua hii product naiuza, na mteja akiulizia ipo dukani atakuja kuipata. Kwa hiyo nitaingia tena kwenye gallery. Okay, ngoja nirudie kidogo maana nimeenda chapu. Hii ndo posta yangu, nimeshatoa vitu ambavyo sivitaki. Sasa naanza kubadilisha vile vitu vilivyopo kuvifanya kuweka vitu vyangu. Kila kitu ninachokitaka kukitoa au kukifanyia changes lazima nikiguse kwa maana ya select. Kwa hiyo na kwa wewe pia ambao ulichelewa unaweza ukaendelea na sisi dada hapo, kwa sababu hii nimeanza upya, kwa hiyo unaweza kuendelea na sisi. Haya. So nikishafika kwenye hii design yangu nitagusa picha kwa sababu nataka nibadilishe picha. Nikishaigusa italeta option chini kabisa. Kwa hiyo nikigusa mimi kuna option za juu na za chini huko.
Mimi nitasoma huku chini. Kuna sehemu imeandikwa replace. Nitaanza na hiyo hiyo ambayo ni ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nita replace hapo. Itanileta moja kwa moja kwenye gallery, nitaanza kuchagua picha. Kwa hapa sasa naona hizo keki zangu mwenyewe. Kwa hiyo nitagusa hii hapa. Kwa tayari imetokea. Haya, hapa kwenye picha kwa nini nikasema tu tuanze na nani nyingine? Kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna bidhaa zingine nikiweka picha ambayo itaonekana peke yake kama ambavyo hii inaonekana. Si unaona hii ina background jinsi ambavyo ilivyokuwa imesababisha hii design moja kwa moja tayari ishakuwa mbaya kwa sababu tayari hii picha nini ina background. Kwa hiyo kama ina background maana yake ni kwamba mimi natakiwa nitoe hii background kusudi tangazo langu liwe vizuri. Kama tunavyoweza kuona, naweza nikarudisha hapa nyuma ili muone, ili kuwakumbusha. Huyu mtu aliweka hii picha yake alikuwa tayari kashaitolea background, picha yake iko clean, iko vizuri hapo nimerudisha. Kwa hiyo unaweza mkaiangalia. Haya. Nitarudi hapa nimezidisha. Haya, anyway, nita replace, nitakuja hiyo. Haya. Kwa hiyo ina maana hii picha ina background na itasababisha kazi yangu isiwe nzuri, yani isivutie, isiwe safi. Hichi sikitaki, nakitoa kabisa. Haya. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa chini kwenye Canva kuna sehemu ya kutoa background in case umelipia. Lakini kama haujalipia, unachokifanya unatoka moja kwa moja unaenda Google. Utaenda Google au any browser. Like kwa watu ambao wanatumia iPhone ni bora muwe mnatumia Google kwa sababu ukienda kwenye Safari ukisearch hii background remover yeye inaletaga na zile zenye, yani zenye kulipiwa. Lakini ya Google huko ukisearch moja kwa moja inakuja ile ambayo iko ina free option na kulipia. Kwa hiyo nitaichukua hii ambayo ina icon ya yellow, nitaigusa. Nitaenda kuchoose ile picha ambayo nimeweka nini kwenye design yangu. Kwa hiyo nitachagua kwenye photo back, photo library, nitakuja tafuta ile ile picha, ni same photo nataka kuweka kwenye ile design ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo labda vitu vya kunoti ukiwa unafanya designing vitakavyokuwa ni supportive kwako wewe mfanya biashara. Hii background remover in case hujalipia hiyo Canva, yeah, hii background remover ni nzuri sana kunote na ile nini website ya Pixel, kwa sababu kuna picha unaweza kawa hauna na hutaki kuchukua picha za mfanyabiashara mwenzako, kwa chukua huko kwenye Pixel, utazisearch tu kwa sababu kuna nani nzuri, search engine nzuri, utapata unachokitaka. Haya, picha niloitolea background ni hiyo. Hapa chini kuna option ya download, nita click download. Kuna option inaniletea free and max. Max maana yake na unlock kwa kulipia. Hii mimi nita download kupitia free. Kwa yule ambaye yeye anaweza akalipia, anaweza aka unlock. Haya, mimi nitasave hapo image. Nitarudi kwenye Canva. Kwa hiyo nikirudi hapa kuna ile picha ya mwanzo. Mimi nitakachofanya nita replace tena. Sijui sasa itakuwa chini au juu. Haya, picha hiyo niliyotolea background tayari imekuja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mara kwanza nilipokuwa sijatoa background naweza nikaona kabisa ile design outlook ya ile poster wala haikuwa nzuri kwa sababu picha ilikuja na design yake. Kama unavyoweza kuona nilipiga picha afu nyuma kuna ukuta. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata tangazo nikisema nitalipost halitaweza kuwa clean, yani halitaweza kuwa safi au kuvutia katika namna ambayo labda ningetoa background ingevutia zaidi. Kwa hizi picha moja moja ambazo una import, angalia unapo import, je, kipo sehemu gani? Background yake ikoje? Yani ni bora utoe background kwenye picha ya moja moja. Yani mfano tangazo langu si unaona lina kitu kimoja kimoja, toa background. Unless otherwise umeshindwa kabisa kutolea background, ni bora picha insert as a background, yani ndio yenyewe ndio ikatawale design yako, kama ambavyo tuliona tangazo la kwanza ambalo ni hili hapa, ambalo ni hili. Japokuwa keki hii hapa wala haikuwa kwamba imependeza kwenye tangazo la kwanza, ndio ilikuwa imependeza ambayo nilikuta, lakini mimi nimetaka kuweka keki yangu na nimeweka picha as background. Haya. Baada ya kuweka picha, kwa hii picha kutokana na namna ambavyo nilikuwa nimeipiga yenyewe imekuwa kama imekatwa pembeni. Lakini wewe kama umepiga bidhaa yako katikati center, ukitoa background, wala picha itakuwa imekatwa, itegemeana na picha ambayo umepiga. Kwa hiyo kama ukiwa unafanya design, umeweka kitu umeona hakijakaa vizuri, mfano kwa sababu mimi ni sample sitabadilisha hii keki. Mfano labda ndo picha imejikata, labda ni kiatu kimekatwa soli. Afu huna namna ya kukiweka vizuri hapa kwenye hili tangazo. Badilisha picha, yaani usiwaze. Usifikirie mara mbili, badilisha picha, tangazo lako likae vizuri. Unless otherwise kuna option tu moja ya kijanja ya kuibana ile picha pembeni. Mfano, na assume keki yangu upande huu haijakatika hii base. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naibana picha kwa kudrag, yani kwa kuvuta vile vile kutumia kidole. Navuta kwenda upande wa kushoto, afu naenda naibana kabisa hapa kwenye nani. Kwa hiyo itaonekana moja kwa moja hii keki mimi yani nitaka ibane pembeni. Kama mnavyoona, ngoja niiguse tena. Kama mnavyoona hapa silikuwa hivi. Mimi naenda kuibana hapa ili isionyeshe miisho ya kukatwa. Ionyeshe tu imekatwa na mtu akiangalia kama design anaona okay, ilikuwa nani hivyo. Kwa hiyo hivyo. Keki kama nataka iendelee kuwa kubwa, option ni ile ile ya mwanzo nilosema, kutumia kidole kudrag, kuvuta kwa namna ambavyo unaweza. Kwa hiyo utavuta as much as you can, unataka wewe iweje, ionekanaje. Mara nyingi sana ku design poster, it's about your creativity. Yaani hamna mtu anakupangia kwamba usiweke picha, labda weka hivyo, ni wewe mwenyewe unaangalia kitu kilivyo, lakini cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba angalia tu kazi yako isiwe ina kera, isikuchafulie page kutokana na vitu ambavyo umevidesign. Mfano hata kama unafanya rehearsal, unafanya mazoezi na nini, zile poster unazozitengeneza kabla hujazishia kuzipost, basi hebu share na watu wawili watatu, waulize unaionaje hii na hivi, wanaweza hata kukupa maoni, rangi inaboa, sio font uliochagua, sio vile hivyo. Kuna muda mwingine kama sisi wa kike huwa tunapenda vitu labda vinavyovutia. Okay. Kwa hiyo unaweza ukaweka mwenyewe vitu unaona vinavutia, kumbe hivyo vitu vimekuwa ni kama uchafu kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo ukishare na mtu inakuwa ni rahisi kukusaidia. Yani ni share tena screen. Haya. Basi hapa tuendelee tena. Kwa mimi nahisi tu wote mnaona kwamba ni simple, hamna kitu kigumu, si ndivyo? Kwa kutumia template, right? Hakuna kitu kigumu. Kikubwa tu ni kuzingatia usafi, I mean kwenye design yako, yani interface yote ya ile design, usiweke mambo mengi, makorokoro asiwe mengi sana. Unless otherwise yanahitajika. Mfano kama hii poster niliyoichagua mimi tayari ina makorokoro mengi, haijaboa ni kwa sababu inaonyesha yeye ni kama anaidadavua hii keki. Kwa sababu hapa naona amesema soft, moist and moist layer, kwa kuna rich and cream texture. Kwa hiyo ilimbidi atumie arrows ili kuonyesha anacho kidisplay, anacho kielezea hapo. Haya. Na hivyo vitu vyote ambavyo nimevikuta hapo, chochote utakachokikuta una uwezo wa kukibadilisha kwenye rangi yako. Sababu kuna muda mwingine inaweza kuwa wewe ni mfanyabiashara afu labda ukuwa hauna wazo nataka nitengeneze design inahusu nini. Lakini ukiingia hapo kutokana na poster utakayoikuta unaweza kupata idea. Labda mimi nipika keki nitaona kweli bwana sijui kutengeneza kitu, yani sijui kutengeneza tip yoyote ya keki kwamba hii keki ina nini na nini ndani inasaidia nini. Kwa kikubwa ni kuzingatia tu rangi zako, uwe hakikisha zote unazijua. Hata kama utakuta poster ina rangi gani, weka rangi zako. Sababu your colors is your identity. Yani ndo identity ya kwanza at least inayoonekana. Mambo mengine hata fonti sio sana kama ambavyo color zako zinapokujulisha. Mtu akiona tu anajua huyu atakuwa labda Focus, huyu atakuwa labda Agnes au yeah. Kwa mimi nitaweka tena rangi zangu, nitabadilisha. Na unwanted materials nitazifuta. Mfano kama hii duara na hii kilichoandikwa ndani mimi sioni kama kina umuhimu kwangu, nakuwa nimekibadilisha hapa. No. Na pia nitaifuta. Haya. Mbali na kuwa unafuta vitu na nini, vitu pia unaweza kuvihamisha unavyotaka wewe, kuviweka unavyo nani. Kwa hiyo usiseme kwamba sababu natumia template mimi woga inanibana, hapana. Template unatumia, lakini ile template unaweza ukaifanya kama new, yani ukatoa almost kila kitu. Kwa hiyo template kwako ikakusaidia tu kipimo na kukupa ile structure kwamba kitu fulani nikija at least niweke huu ndo mpangilio wake, yani ile interface yote. Yeah. Kwa hiyo font size unaweza kupunguza kutumia kwa kuclick hapo chini. Pia ukabadilisha font unayoitaka kulingana na nani yako uliyopanga. Kwa hiyo kitu kingine cha msingi ni kuexplore. Kuexplore ndo kila kitu kwenye kazi yote, kwa sababu haikubani in case ukatokea umekosea, utaundo, umenaniu, umeona kwa sababu umevuruga moja kwa moja, utaanza nyingine. Hakuna kinachokunyima yani, wala sio sheria au mathematics kwamba nitakosea kanuni fulani. Haya. Haya, kwa ukisha kila kitu umekiweka kwenye muonekano unaotaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo kinachobaki ni kwamba unaweza uka save design yako au ukabadilisha vitu ambavyo hauvitaki. Haya, let's say kuna element umeipenda hapa kwenye design. Mfano mimi nimependa hizi dot dot. Alafu kunaona nani yangu iko kama haijani pako plain sana. Kwa hiyo nataka ni add kitu. Kitu ulichokiona hapo utakachokipenda utatumia njia ya kukiduplicate. Utaduplicate kwa kutumia njia ya kuselect, maana yake utakigusa ndio umeselect, alafu italeta option hapa ya kama comment, hii yenye plus kama ambavyo niliwaambia awali, na hii delete. Kwa hiyo mimi nitaenda hii yenye plus, maana yake ndio duplicate. Nikisha duplicate maana yake tayari imetokea viwili auto. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitatumia kidole kuhamisha. Nitahamisha mpaka hapo. Nikishahamisha, kumbuka huku ulikuwa ni upande wa kushoto. Ili kiwa same kikiama ili kiende upande wa kulia lazima niki rotate, nikigeuze. Kwa hiyo kwenye Canva kwenye kurotate, ukishika ukiselect kitu chako unachotaka kukigeuza, utaona hichi kidude kimekaa kama kina ni mishale miwili. Mmoja unaonesha right, mwingine unaonesha left. Kwa hiyo hiyo ndio rotate yangu. Nita rotate maana yake nitakuwa nazungusha kidole. Ya, kwa hiyo nitazungusha, afu nitaenda nitaipeleka kwa hivi, afu hakikisha imenyooka. Kwa hiyo kitu chingine cha kuzingatia ni kuexplore. Yaani explore as much as you can, kwa sababu unavyoendelea kuexplore ndivyo ambavyo unazidi kujifunza vitu vingi zaidi. Usijifunge, yani usiishie hapo. Mfano kama hapa mimi nimewaelekeza vitu vitatu. Hiyo text, kuset picture na kubadilisha vitu vingine kupitia hiyo njia ya element, maana kuweka labda icon na vitu kama hivyo, ambavyo hivyo vitu mimi kwangu ndo nimeviona ni kama basic kwenye kutumia template. Ukitumia template, kwa sababu template zingine utakuta ndio hivyo, hazina icon ya namba ya simu, hazina nini, hazina location wala nini. Japo sio kwamba ni lazima kuweka kwenye design yako icon hizo, labda namba ya simu, labda nini hiyo namba ya simu, location, na sio kama ni lazima, kwa sababu una uwezo ukatumia hizi text. Unaona kama huyu yeye ameandika visit us at E123 anywhere, hiyo street NS info, hizo information zake. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akaweka location, anaweza akaweka namba ya simu, lakini asitumie icon. Kwa hiyo basics zitabaki pale pale kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo yeye anaweza akaviweka kwenye design yake, sababu hawezi tu kutengeneza labda tangazo kama labda yeye ni mfanyabiashara afu asiseme anapatikana sehemu gani, akategemea kuandika kwenye comment, kwenye nini caption. Kuna watu wasome caption siku hizi, yani anaona mambo ni mengi. Kwa hiyo unaweza usitumie zile icon nilizokuambia uzisearch kwenye element, ukatumia tu kuandika. Ukaweka tu hivi labda Tegeta, Tegeta Kibo. Lakini pia ukataka namba ya simu ili kutokujichosha, unachokifanya utaduplicate ile text. Sema hii ni kama njia nyingine shortcut ya kutokuenda kuanza kwenye text yako, nitaandika tu namba ya simu. Haya. Ukiandika namba ya simu utaiwekea spacing kwa sababu hili ni tangazo, isikae sana hivyo. Mimi nimeandika namba yetu ambayo haina yule msimbo.
Kwa kama hautatumia icon, hakikisha unaweka basi vitu ambavyo vitamsababisha mtu ajue kwamba wewe umetumia ile smooth language kwenye biashara, mfano call us au visit us hivyo. Tafuta maneno yote, sio lazima haya, lakini yanayoonyesha kama unataka mtu akupigie au na vitu kama hivyo. Haya, mimi tangazo langu labda sitaki namba zikae huku chini, nitahamisha, nitazibeba, nitapeleka ninapotaka mimi. Unless otherwise nataka basi nitaweka, kwa sababu mara nyingi ndo kwenye design nyingi namba za simu zinawekwa at least kidogo chini ili zile main message zikae juu, yani ndo zipop. Baada ya mtu kupata main message, yeye mwenyewe atatamani kujua huyu mtu anakaa wapi, biashara yake inapatikana wapi, lakini pia anapatikana kwa namba zipi. Kwa hiyo yeye mwenyewe atashusha macho chini, ataangalia kama kuna namba za simu ili aweze kukutafuta. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vilivyo. Yaani tuseme ni kama lugha tu ya kibiashara kwamba haya, hizi design mara nyingi zipo kwa ajili ya kumarket kitu fulani na ujumbe unatakiwa ndio uwe main purpose. Alafu baada ya ujumbe sasa huko chini ndio utapata location, utapata namba ya simu. Lakini huwezi tu kuanza tangazo lako hapa juu ndio ukaanza namba ya simu, ukafuata location, ukafuata si kikorokoro gani, picha, alafu tukapo chini kabisa ndio ukaandika yale maneno. Though unaweza kufanya hivyo, lakini the best ni kuanza na main message. I think kwa hapo tutakuwa tumeelewana. Haya, kutaka kuimport logo ni kama ambavyo una import picha hivi, yani kama nilivyoweka picha hapa. Nilitumia njia ya replace, lakini njia nyingine ya kuweka kitu kilichokuwa kwenye simu yako, mfano logo, kwa template ambazo hazikuwa na logo, au hata kama zina logo uliingia labda ukafuta, si logo ya mtu, maana huwezi kuitumia, ukaifuta. Kwa hiyo unaanza moja kwa moja kwa kwenda kwenye upload. Kuna option mbili hapa chini ukiwa hauja select kazi yako, kuna option mbili. Kuna option ya kwanza ni camera roll na kuna option ya upload. Kwa hiyo utaangalia wewe utumie option ipi. Alisi mimi naenda camera roll, inaleta moja kwa moja kwenye simu yangu. Kama ili nisitake nisihangaike sasa, maana simu sinakuwa na mapicha mengi. Kwa hiyo mimi hapa nitaenda hapa, kuna sehemu imeandikwa recently. Recent. Kwenye recent nitachagua, nitaclick kile kidude. Nikisha click nitaona hapa inanionyeshia picha ambazo labda zimetoka sehemu fulani ziko sehemu fulani. Kwa hiyo mimi naweza nikajua logo yangu labda mimi nimeisave wapi, au logo yangu mimi ni download sio Pinterest, logo yangu labda ni ya kudukua. Kwa hiyo najua ipo kwenye sehemu gani. Kwa hiyo inarahisishia mambo. So ninaanza kutafuta tena the whole photos ambapo itanisababisha mimi nichoke. Kwa hiyo mimi nimeshaenda kwenye okay, nikaiona logo yangu hiyo hapo. Haya, nitakachokifanya ninaitoa background. Kwa wewe ambaye nani yako haijalipiwa, kwa hiyo wewe utatoa background kwa kutumia ile site ya background remover. Sababu ukiingiza logo kwa hapa ingekuwa rahisi, sababu mimi hii blank yangu yote ya design ni nyeupe. In case labda ina match rangi, lakini kama ina match rangi ni vizuri ukatoa background kwa sababu inasababisha hiyo kazi yako inakuwa iko clean. Taangalia ni wapi niweke hiyo logo yangu. Kwenye maamuzi ya kuweka logo uweke sehemu gani ni wewe sasa mwenyewe, yani haihusiani kabisa na template, unless tu labda unaweza ukapata idea kwamba niweke sehemu fulani. Yani haihusiani na template wala haihusiani na mtu yoyote, ni wewe mwenyewe hiyo nani yako. Unaweza ukaangalia uweke sehemu gani. Haya. Na muonekano wa maandishi pia ni hivyo hivyo, kila kitu ni maamuzi yako, hamna mtu anakupangia. Unaweza ukashusha shusha vitu ili uone unataka uweke logo yako wapi. Mimi nimetaka logo yangu ikae hapa katikati na ndio maana nimejaribu kushusha vitu. Yeah. Kwa mimi nimeweka hapo. Kwa na vile vile kwa wewe yoyote mfanyabiashara yoyote ambao unatengeneza tangazo lako, una vitu vyako ambavyo unajua unataka kuviweka, unachokifanya wewe ni customize according to your wish. Ona mimi hata text nimetaka kuipunguza, naona kama text ya mambo mengi, yani kama ndefu. Baada ya kupunguza, I mean, chagua nataka vyote vikae katikati. Haya. Kwa mimi hivyo ndo nilivyoishia, ndo nilivyoamua mimi. Kwa hiyo ina maana wewe unachokitaka lazima kiwe kwenye akili yako.
Nataka nitengeneze tangazo la discount, basi nikifika tu kwenye Canva na search labda discount offer for shoes Insta poster, yani Instagram post. Na pia uzuri hii sijui ni too much AI. Yaani ukiingia kama unatengenezaga sana poster za Instagram, yenye inakuletea vipimo vya Instagram, na mwisho wa siku kwanza utakuwa ushazoea kwa sababu utakuwa ushaona usawa huu unafaa Instagram. Kwa hiyo utakuwa tayari pia ushajua sababu utakuwa unafanya mara kwa mara. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye hii Canva, unaenda pale una search kama ni discount poster, labda kitu coming soon, unazindua kitu gani, search kitu kinachoendana na unachokitaka. Search design. Shatoka tena. Okay. Kwa mpaka hapo, swali lolote kwa mwenye swali? Jamani, kwa mwenye swali lolote
Hapo kwenye design tunaweza kutengeneza wala kwenye design yako kama labda katikati upya kabisa bila hizi.
au unataka uanze upya mwenyewe from the scratch, si ndio? Aha, hapo sasa unarudi home. Ukitaka usitumie template ya mtu, si ndio? Uanze wewe mwenyewe as a beginner, like ndo creator. Unaingia tu, ukishafungua hiyo Canva yako utaona hiyo interface huku chini kabisa, utaona sehemu imeandikwa create. Kwa hiyo hautaenda kwenye sehemu ya template. Kwa hiyo ukienda kwenye create itakuandikia hivi, what will you design today? Wewe utaandika labda ili upewe kipimo sahihi. Wewe unaandika sababu una create mwenyewe, wewe unaandika tu labda Instagram posts. Kama unataka zile tips sijui utaandika labda Coursera post. So umeona hapa yenyewe imeniletea chini kama hapo unaona kwenye nani imeandika search for Instagram post, Coursera, carousel Instagram post, Instagram post template, Instagram post square. Haya, kwa mimi nachagua labda let's say hii hapa Instagram post. Umeona eh? Hapa italeta moja kwa moja blank na zile template. Kwa hiyo mimi sasa nataka ni create mwenyewe, nachagua blank. Haya. Nikishachagua hii blank, maana yake itakuja nyeupe pe, yani white. Maana yake sasa mimi ndo nitaanza kutengeneza kitu changu nachokitaka mimi mwenyewe. Kwa sasa kama hii blank nataka niwekee picha. Let's say ndo nikiigusa tu naona inaniletea option ya replace, maana yake natakiwa ni replace na picha. Kama nataka tu nianze from scratch ni import kitu, utaenda aidha hapa kwenye upload a file, labda nita upload hiyo. Kwa hiyo what I can say kwamba simple ni kwamba ukishajua tu kutumia template, kazi yoyote kuanza from the scratch mwenyewe inakuwa sio shida, kwa sababu tayari unakuwa na ule mpangilio, ni kitu gani kinaweza kikakaa kikubwa, kitu gani kinaweza kukaa kidogo. Kwa sababu itashangaza sana kama utatengeneza poster ambayo let's say, natoa mfano tu, maandishi tu makubwa afu picha tu vidogo vidogo, ni kama vya icon. Kwa hiyo maana yake haitavutia. Kwa sababu labda mtu ulitumia template au template uliziona hata kama hukuzitumia, itakupa tu ile tuseme kama designer styles mbalimbali katika akili yako. Ukiingia unajua hapa maybe kama nataka kuweka logo, logo kidogo haitakuwa kubwa sana. Sasa mimi ndo nimeanza hapa from the scratch, nimechagua logo kwanza. So nilipoenda kwenye kuupload moja kwa moja nimekutana na logo. Kwa hapo nimechagua logo. Alafu nitaanza labda nitaandika text kitu gani nakitaka. Hapo kwenye text nitakuja, nitaweka subheading, nitaandika labda Christmas offer. Christmas Haya, kwa hiyo text umeona nilivyoandika tu imekaa katikati sababu mimi ndo nimeanza, hii ndo blank yangu. Kwa sasa mimi na uwezo wa kuipeleka text ninapotaka. Nitaichagulia pia rangi. Okay, kwa nachagua rangi ya nani hii?
It's like unakuwa tu makini kwa sababu sometimes inaweza kubadilisha the whole design. Of which sio mbaya kwa sababu chochote kitakachotokea ambacho ukitaka uta undo au uta yes. Kwa hiyo ina maana mimi nikija kwenye swala la focus, nikiwa nachagua nataka kufanya kazi mimi mwenyewe, cha msingi na cha sekondari ni kuangalia kwanza kitu ninachokitaka kukifanye, lakini pia niangalie niwe yeye at least na idea kitu gani nataka kukifanya. Sababu kama nitaingia tu sina idea kitu changu nataka kuonekanaje, maana yake naweza nikapoteza muda sana, ambacho sio kwamba ni kitu kibaya, sio kitu kibaya, kwa sababu kama mtu unataka kuendelea kufanya vitu vyako mdogo mdogo, labda ndio muda umepumzika au na nini, unaweza ukaendelea kufanya, lakini kwa in case mtu ndio una haraka, unaweza kutumia template kwa sababu itakurahisishia mambo, kwa sababu kule kule kwenye template unaweza ukafanya kazi kama umeianza upya, kwa hiyo kuanza kabisa na soft blank. Sijui kama nitakapo nimejibu swali lako. Ila kwa wewe ambaye utakuwa unaanza from scratch, sasa element ndio utakuwa unaitumia sana, kwa sababu vitu vingi utakuwa unavitoa hapa kwenye element. Chochote unachotaka una search hapa. Sio labda ngoja nionyeshe tu mfano, labda transparent background. Kwa unaona vinakuwa vinatokea vitu vingi. Kwa hiyo mwenyewe vikitokea hivi vitu unaweza kuangalia niweke nini kwenye tangazo langu. Labda kimetokea hiki, hii. Hii imetokea, mimi naigeuza. Naigeuza chini juu juu chini. Nitakachokifanya alafu naifanya ifit. Bali nikaja kwenye colors nikabadilisha rangi. Kwa hiyo ina maana mimi hapo kama unaweza kuona kwenye display, yani ndo nipo na begin kidogo kidogo kudesign kitu changu, yani kutafuta kuunda kitu changu yani mwenyewe. Kutoka hapo labda nitaongeza hilo heading langu. Nitaona logo kwa sasa hivi haifai, nitaipunguza kabisa au nitaifuta kwanza. Kwa nitaweka hapa Christmas offer. Haya, kwa sababu mimi ndo na design mwenyewe, tena nitaenda kwenye element. Labda nataka niweke maua maua ya Christmas, nita search. Kwa hiyo element kwa mimi ambaye ndo nafanya kazi yangu mwenyewe, element ndo kama kila kitu. Sababu kila ninachokitaka naenda kusearch kwenye element. Naenda kusearch kwenye element. Hata sijui picha, nataka niweke picha labda sio ya kiatu, kwenye element inapatikana picha. Chochote ninachokitaka na kisearch kwenye element. Kama ninacho kwenye simu na import direct. Kama nacho kwenye simu lakini kina background, basi background remover na element ndo watakuwa ndo marafiki zako wa karibu, ule mtu ambaye hatumii template. Sijui hapo tutakuwa tumeelewana focus. Kama una swali lolote, mtu yoyote, karibuni sana. Especially wa online ambao ndio sijajua kama walikuwa wanaelewa au la. Karibuni kwa maswali. Any question? Kwa watu online, kwa yoyote mwenye swali, please feel free to ask ili uweze kuelewa.
Kwa mtandao.
Be?
Wametoka?
Ah, mimi na kuna kitu nasikiliza.
Wifi na connect yenyewe.
Ah, ah.
Mbona sisikii?
Ah. Shoga yangu tajiri.
Eh? Nimeshiwa pao anyong'onye. Ni nani alikuwa anaongea siku yake? Jamani, kwa ambaye ana swali please anaweza kauliza tena. Eh? Tunakatoka. Jamani, ulizeni maswali. Kama una swali lolote feel free. Au mtakuwa tu mnatumia template.
Let's have fun together. Baby, I'm with the shit, you know I'm a whatever. I know I'm getting funny. I know somebody want me. I'm not
Sipo. Nishamaliza.
I'm an outside bitch. But be sick when the girls get some outside. I mean, baby suit, body suit,
Unaweza kuimagine mtu
Na hizi
my pussy juice.
vipi?
Got them niggas at me.
Kuna Roma huko na kurudi.
Hii hapa tunatengeneza kwenye Canva.
Na hii
Ipo tena ndo kwenye hiyo ulikuwa unauliza wewe hiyo nini?
okay.
Kucreate mwenyewe. Japo kwa hata template ipo, unaandika tu labda sidebar for au news template. Kwa zinatokea unaanza kucustomize. Zinatokea tu nyingi. Una customize kutoka hapo una download. Kwa ukifanya hii video yako unakuwa tu una overlay. Si unajua ku overlay? Unakuwa tu una overlay. Kwa maana zile namba za simu tena kwa unaziweka kwenye nani inakuwa haikusumbui, unakuwa tu moja kwa moja kazi yako tu overlay. Naona kama content yako unaifanya mtu anatamani kujua uko wapi, anaona hapo. Namba yako ya simu anaona hapo. Karibu kwa swali, yani uso wako umekaa kiswali swali.
Shida hizi zinahitaji mazoezi kila siku. Ukiacha tu umejisahau.
Hamna, yani hata ukifanya mazoezi siku mbili hautasahau tena. Kwa sababu tu tuseme kama main focus hata kwenye hiyo ni text, hizo colors kuzizingatia basi. Kwenye hiyo ni text na color tu, hamna kitu kingine. Focus, umeelewa kweli?
Nafanyaga sana mambo.
Sawa, basi ndio hivyo. Jamani, mimi naomba nimkaribishe kiongozi wangu. Watu wa online washa disappear pia. Naomba nimkaribishe kiongozi aliyenileta. Nataka kuweka nini? Nataka kuweka vitafuno.
Najua kuedit hiyo inaboa eh? Inachosha. Hata hivyo pia kuedit inachosha. Watu wenye kuedit wanakuwa kuedit inakuwa inawapeleka mbio, kuchagua template ni shida.
Ila pia editing inahitaji muda kweli kweli.
Eh? Kuedit inahitaji muda, especially ukiwa una edit video, especially ukiwa una edit kama ni hizi graphics kama hii ya Canva, kutumia Canva inakuhitaji muda sana, lazima ufanye mazoezi muda mwingi, au kila mara mara kwa mara huwa unaiharibisha. Eh? Ya kweli.
Simu kwanza ni rahisi. Sio video unatengeneza ni 30 minutes. Sasa kuedit kwenye simu, yes, inakuwa mzito na kuexport it takes time, lakini kwenye PC imejaribisha. Lakini mtu anasoma kwenye simu rahisi. Nimejaribu tu kukata
Sababu option zimekuwa nyingi sana
Option ni kama
kwenye simu zinatumia.
Sasa upande wa Canva kutengeneza graphic, at least ukiwa na graphic kama template graphic ya video zako inakuwa ni nzuri zaidi na kupunguzia wewe muda mwingi wa kukaa na kuanza kuedit video. Kwenye Canva ndio sehemu pekee unaweza kupata template. Angalia kama template kama hii ya Dukahuru ambayo sisi tunayo, tushaitengeneza na ni Agnes aliitengeneza. Hii template unayoiona hiyo, hiyo template, hiyo background nyeupe ni background ambayo inaweza kuwa replaced na video yako utakayokuwa unaenda kuitumia au kuedit. Kwa maana hii template inakuwa juu ya ile video. Kwa video kama umeshoot ni ya labda let's say ni ya dakika moja, wewe unaipachika hii template as overlay, then una stretch kuanzia mwanzo wa ile video yako mpaka mwisho. Kwa unakuwa unaongea tayari maelezo yako kwenye template. Una haja kila saa kuanza kusema na edit hapa, maelezo naweka hapa na stretch kwa ufupi huu, naenda na mbele na edit mengine. Ukiwa na hii template inakuwa ni kama miradi yako. Kama miradi yako unaweza kuona video zake. Hanaga huo muda wa kuedit. Yeye anakuwa na ready template ambayo ameshaitengeneza, anaipachika tu. Kila video ukimtumia anapachika ile template. Ambayo template inakuwa ni kama tuseme ni kama nembo ya hatimiliki ya video zake.
Na hiyo inatoka kwenye frame zote.
Hii ni unachagua frame. Unaweza kutengeneza ya 9 by 16 ambayo hiyo ni aspect ratio ya social media zote. Either ni Instagram, TikTok, Facebook, YouTube Shorts, wote kule. Hata kwenye LinkedIn kama una LinkedIn account.
Alafu pia kwenye YouTube unabidi ukaseti aspect ratio ya YouTube ambayo ni 16:9, inakuwa ni landscape. Kwa unaweza ukatengeneza template mbili. Unaweza ukatengeneza moja ya social media, moja ya YouTube. Lakini mara nyingi watu wanapenda kutumia za social media sababu YouTube video inaweza ikawa long, kwa unataka at least kuwe na mabadiliko mabadiliko. Lakini hii kwa social media ni very useful. Na hiyo ukitaka kuiona, ukija hapa tukaenda upande wa akaunti zetu, tukaingia hapa kwenye Duka Huru Studio, unaweza mfano tuanze na hii. Umeona hii template. Hayo maneno ya juu ni maneno ambayo Duka Huru anapenda kuyatumia, kwa hiyo ameweka amehamishia juu. Lakini sasa tukienda kwenye template, hiyo template yako imewekwa na inaingia na kutoka. Ukitaka iwe ni station haibadiliki kama hiyo. Kwa hiyo sasa unaweza kuona hapo, labda unaweza kaandika labda kwa hiyo focus, kaandika hapo ni labda Kariakoo au kaandika ni mtaa wa Kongo na Uhuru hapo kwenye location, kwenye upande wa namba ya simu kaweka namba ya simu yako hapo chini, labda kaandika maelezo kulingana na biashara yako. Chini pale ukaweka hizo social media platform ambazo wewe unapatikana. Kwa hiyo labda ukaandika @FocusJewels, ukaweka hizo icon, labda ukaweka anapatikana Facebook kwa jina hilo hilo, Instagram jina hilo hilo, napatikana labda TikTok jina hilo hilo, YouTube pia labda anapatikana jina hilo. Kwa hiyo unaweka hizo icon za social media account hizi hapo unazoziona hapo chini. Kwa hiyo template unaweza kudesign tofauti. Kuna nyingine ngoja nikuonyeshe ambazo mimi nimewadesignia watu wengine kama sample home. Canva inakuwa ina vitu vingi, ni kwamba tu mtu unakuwa una muda wa kuichimbua. Na ukisema uanze from the scratch kama ulivyosema Focus, uanze from the scratch itakutesa. From the scratch inabidi uwe tayari na idea kichwani kwamba nataka nitengeneze kitu gani, chenye muonekano gani, kiwe na rangi zipi, sehemu zipi, ziwe na labda na maumbo ya design gani, kuwe na features zipi na vipi na vipi. Ukianza from the scratch inabidi uwe umetuliza akili kweli kweli na uwe ni designer. Tukiangalia kama hii ya Tanzania Business Forum, tuangalie ya Business Forum. Unaweza ukaona hii ya Tanzania Business Forum ina logo. Kuna hizo logo ambazo nimeziattach hapo. Kuna hiyo ya Road to Success, kuna Duka Huru, kuna Tanzania Business Forum mwenyewe, kuna Oasis Company Technology hapa. Kwa hawa ni washirika wa hii platform ya Tanzania Business Forum. Kwa hiyo hii background nyeupe ukiwa una export, una uwezo kusema export hii template bila hiyo background nyeupe ili uweze kutumia kwenye video zako. Kwa hiyo baadaye ukienda kuiattach hii inaonekana hizo logo peke yake na aka kananisha chini hapa huwa ndo kanaonekana. Kwa hiyo background nyeupe inakuwa haipo. Ngoja tukuonyeshe mfano, tuende kwenye tena Instagram tuone ilivyotumika kwenye Road to Success. Unaweza ukaona hapa, umeona hapo. Kwa hiyo template inasaidia sasa tena inaweka na muonekano mzuri. Kwa hiyo inategemea na wewe color brand zako ni zipi, brand color zako ni zipi. Kwa hiyo tengeneza template kulingana na brand color za brand yako. Kisha design hivyo, kuweka labda na logo yako, ina maana unapachika tu. Ukisha set ile video pale, unaona video yangu labda ina dakika 1 sekunde 20. Kisha ka attach ka template na ka stretch mpaka kwenye hiyo dakika 1 na sekunde 20. Kwa hiyo video yako inaendelea kuplay, inaonyesha matukio kila kitu, lakini template yako iko pale. Mtu anaona maelezo yote, namba ya simu, location ya biashara ipo, pamoja na baadhi ya maelezo kama utakuwa umehitaji kuweka na hiyo logo. Unaona hapo kama Charles, Mr. Charles Mr. Forum yupo kwenye hiyo template. Nikienda na ya pili hapo unaweza kumuona Mr. Menu yuko hapo the same template. Pia hapo kwa Mr. Rodrick unaweza kuona ni the same template. Kwa hiyo inakupunguzia muda kukaa na kuedit video kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiwa na template ina maana unaweza kuedit video 10 kwa lisali moja. Sababu wakati ile video yangu nimeongea point hapa na hapa nakata, hapa na hapa nakata. Unajua na attach template, template imeisha. Kwa hiyo huna haja ya kuanza kurudia nimeweka video, nianze kuingia add text, unaandika namba ya simu, add text, unaandika location, add text, unaandika bei, add text, unaandika. Kwa hiyo unakuwa unajikuta umeingia kwenye kuedit, umepoteza masaa mawili matatu.
Kuedit video ya dakika moja. Umetumia masaa 3 kuedit video ya dakika moja. Wakati with template unaweza tu kaedit video ya dakika moja ndani ya dakika hiyo hiyo moja, kwa sababu unaingiza, unaangalia urefu wake, unaondoa kipande cha mwisho nilichokuwa nimeweza kuongea, nikaenda kuzima labda kamera, na hiki kipande cha mwanzo nilichokuwa nimejiweka kwa station ili nianze kurekodi, unaondoa, unachukua template overlay, unaangalia iko sawa, export. Mwisho. Kwa hiyo ukiwa umetumia dakika 2 au 1 kuedit video zako. Kwa template ni muhimu, yaani bora uwe na template kuliko uanze kusema nitaedit kila video nataka ni edit ni edit ni edit, utapoteza muda. Alafu pia hii inakufanya unakuwa na ile formality. Mtu anajua akiona na ni fulani template fulani anajua huyu hizi video za focus, sababu hii template ni ya kwake au anaitumia mara nyingi.
Na Insta tunaona sisi tunakuwa vipi kwa kudemand kwenda kwenye credits.
Yes, kwenye edit. Kwa sababu watu wanaona sawa waitumia ile application kwa wanapost. Hizo ataipromote kwenye upande wa profile yako au kukiwa na nini video anakuletea hiyo promotion ya hizo nani. Kwa hapa tukirudi kwenye Canva, ukitaka sasa kuanza kuedit hiyo template ya kwako, format za kutumia ni hiyo 9 by 16 ambayo ni urefu wa social media platform. Unapataje hiyo template? Unarudi home kabisa pale, unarudi home pale, usharudi home, nenda pale kwenye search across all content, yani all content. Pale kwenye kusearch sasa, andika news, sababu news template ndio zinakuwa na hizi template ambazo ni nzuri, unaweza ukaziredesign kwa kuweka hapo kwenye search pale, unarudi back hapo juu kwenye search hapo, kwenye search hapo unaandika news, andika news hapo search. Sasa kwenye upande wa Canva template ambayo ina kale ka crown ni kwamba inamaanisha hiyo template huwezi kuitumia, utaitumia lakini utaweza kuiexport sababu ni ya kulipia. Kwa hiyo lazima uwe umelipia. Na Canva sio bei ghali, ni 19,500 kwa mwezi. 19,500 kwa mwezi.
Baba nataka kuiedit au kubali.
Ah, bali kwa hiyo mpaka ulipie. Usha search news, eh? Sasa tafuta template ambayo unahisi ina style ambayo unahisi unataka niitumie hii style hii, hii style hii imenivutia. Tafuta zile ndefu zile. Achana hizo ambazo zimekaa kwa mithili ya YouTube. Tafuta zile ndefu, angalia moja ambayo imekaa kwenye mithili mizuri. Unaona kama hapa unaweza kuona mimi kwangu inaonyesha hapa. Unaona hayo? Kuna hii ambayo ni kama sisi tumeitumia kwa Mr. Rodrick. Na ukaenda kwenye trend nyingine, tafuta ambayo kidogo ni tofauti na hizi zote ambazo zimeshatumika. Mbona kama hii ina red stripe ambayo ni hapo red stripe, hapo below ina white stripe. Hapa ina hiyo shade, hiyo black shade, hapo ndo maandishi yako kwa juu. Alafu juu hapa ndo kama kuna logo ya live stream. Kwa hiyo unaweza sema natumia hii, labda tuseme natumia, inaweza kaiselect. Ukiselect, chagua yoyote ambayo unahisi unataka uiamini, uwe redesign. Ushaenda pale home upande wa create, unaenda pale kwenye search bar, unaandika news. Kwenye search bar unaandika news, ushapata. Sasa hii ina crown hiyo kwako, sidhani kama umelipia. Tafuta ambayo haina crown kama hivi, kama hii. Ukiona yenye crown achana nayo, labda kama hii, sasa hii. Ushapata sasa. Let's say kama mimi nimepata hii hapa. Nyingi utaziona ziko kwenye mfumo wa kama ni video. Haina shida kwa sababu ni kuexport, utachagua kuexport kama PNG. Kwa hiyo kwenye upande wa video achana nayo. Wewe cha kufanya, angalia unatumia rangi gani. Sisi kama Dukaharu tunatumia hizi nyekundu, kwa hiyo ndio maana nikachagua hii. Lakini kama ukihisi hapo kuna rangi ambayo sio ya kwako, una uwezo wa kubadilisha rangi. Let's say kama hapa unaweza kugusa hii ni blue, kwa unakuja kwenye blue, weka rangi yako. Ona sasa kama hapa labda nataka tubadilishe hii black, unatumia rangi gani?
Pink.
Pink. Gusa hapa, Kuja kwenye color hizi tuziondoe. Hii haina rangi, tukirudi chague nyingine ambayo tunaweza tukabadilisha rangi. Hii chagua sasa hiyo pink, design ya mfumo na maandishi inakuwa ni rangi ile, kwa hiyo ni black and yellow.
Yani
Au sasa hii nilichagua hii sio ndefu kama hizi. Narudi back, chagua ya mfumo huu, na ndefu kama hii.
kama hii.
Sasa hiyo usichukue kwanza. Hii nataka ambayo tunaweza tukai design vizuri.
Yeah.
Unataka kuitumia pia sawa.
Hii sina crown.
Endelea kutafuta ambayo kidogo inakuwa na kwa chini ndio inakuona kama hii sema ina crown. Okay. Crown na crown. Na list kama hii. Hii hapa.
Yeah, we tume
Hii hapa. Sasa hivi una uwezo wa kuona hii nayo ina maandishi, sema ina maandishi yanatembea. Nataka ambayo iko still na tunaweza tuka change color. Hii hapa. Kwa unaweza kugusa hiyo nani background ya blue, uka switch color na hiyo nyekundu ukabadilisha color. Kuna rangi hazitakuwa zinaonekana vizuri. Tafuta rangi ambayo zika display. Unatumia pink na rangi gani?
Na nani pia
Pink na hii. Na hii inabidi ubadilishe.
inabadilishaje?
Unagusa hivi, unaona hapa unagusa. Unakuja kwenye color then hiyo unaibadilisha. Kama unataka kubadilisha labda maandishi, sema na hii maandishi utafutie rangi nyingine, labda ni nyeupe, ili at least yaweze kuonekana. Ukiacha hivyo hayataweza kuonekana. Itakuwa ni ngumu mtu kuona. Hizi tutaondoa. Kwa hapa unaweza kuandika sasa kitu chako kuhusiana na biashara, labda jina la biashara. Tafuta template ambayo ni 9 by 16. Hiyo kidogo iko kwenye 4 by
Nyuma.
pole back. Tafuta template ndefu kama hizi. Hizo ndio template kama hizi.
Ndizo za free.
Lakini hiyo ya free sio kama.
Hizo pale anataka.
Ukiandika tu inaondoka. Kwa hapo inabidi udesign sasa the way wewe unavyotaka hiyo iwe. Let's say kwa mimi sasa hapa kwa sababu tayari ina color ambazo nazihitaji, naenda kwenye hii live stream nitaiondoa. Nasema labda nataka niweke logo. Naenda kwenye upload. Weka logo ya Dukahuru Studio. Same thing there. Tunasema tech update.
Shaelewa? Naweza kubadilisha Madam Helen Collection, una uwezo kugusa tena kusema labda nataka kubadilisha font au maandishi yakae katikati, format, sema hapa. Hapo unaweza ukaandika maelezo mengine mengine unayotaka. Huku chini sasa ndio unakuja kuweka unataka ni social media platform zipi na zipi na zipi.
Tayari kwa kuweka namba za simu.
Au watu unaweza kuweka hapa namba ya simu hapa.
Hapa.
Haya, take update hapa tukaandika www.uhuru.co.tz. Tayari huko chana huku ni huku tu, kugusa huku tunaweza kaedit, baadaye nitaiondoa hiyo video kwa wakati wa export. Share design tayari.
Mm.
Online wote wamesepa.
Wote wamesepa.
Okay, download. Go to PNG.
Umeona? Unaenda? Ah,
Ila nitaifanyia kazi. Canva kwenye PC naifanyia kirahisi.
sawa. Hapo nimeeditia kwenye Canva direct. Unaweza pia kueditia kwenye Canva, unaona kama ni nzuri zaidi.
Ukitoa ibaki kama yenyewe unafanyaje?
Sasa iwe kama yenyewe, utakuja hapa kwenye remove video, ondoa hii, delete video, watch live. Then hii tunaifanya inakuwa na background nyeupe ili tuweze kuiangalia, ili ibaki tu hii structure itabaki hii, tunaona hii. Kwa sasa ikishafika hapa, unaenda kwenye kuexport.
Okay.
Kwenye kuexport unakuja hapa mwisho hapa, kuondoa na HQ. Kwa tunakuja hapa unasema downloads, tunakuja hapa sasa ni MP4, unagusa hapa kwenye MP4, unasema kwenye PNG. Kisha ni PNG, unakusema sasa hii ni ya kulipia, utakao uguse hapa the transparent background kwamba hiyo nyeupe inaondoka. Maana kama mimi nilivyo export sababu yangu nimelipia, kama inavyokuwa inabaki tu hii, kwa ile nyeupe inakuwa inaondoka. Kwa ukija sasa labda kwenda kwenye edit, tuseme labda unatafuta video, tuseme labda video hii ni add, kisha add hapa nakuja hapa overlay gallery hii, unaweza ukaona hii hapa napata ku stretch hii hapa pamoja na logo. Kwa hapa na stretch tu mpaka mwisho. Sawa sasa.
Sema za kulipenda zipo nyingi.
Za kulipia ni hapo. Kwa hiyo vingine vimebaki, lakini information hapa hazibadiliki. Inabaki tu hizo hizo. Kwa ukishailipia una uwezo wa export sasa hiyo without hiyo background nyeupe nyuma. Kwa unaweza kwenda kuitumia kwenye video zako zote. Unaweza kuona kutoka hapa logo yangu ipo haihami na maelezo.
Logo inanishinda bwana.
Na logo unaenda tu hapa. Logo unaenda kwenye, ukitaka kuongeza sasa kitu hapa, let's see. Utaenda kwenye upload.
Si mpaka ina logo.
Kuna logo unaweza kuiattach. Hata logo pia inaweza kabaki hivyo. Unakuwa hapo na unabadilisha haya, na edit hapa, unaandika Focus Jewels. Kwenye breaking news unaandika hapo Focus Jewels. Kwa ni rahisi zaidi ukiwa na template ili kuweza kudesign video nyingi zaidi kuliko hivyo unavyotaka kila siku edit.
Nimegoma.
Nimefuta kabisa.
Sijui nimefanyaje.
Nimefuta kila kitu. Ile video nyingi zaidi kuliko nimefuta kabisa. Ibaki hivi. Hapa ndo tuondoe hii video. Change. Delete.
Tengeneza logo lipo na tunakuja. Tengeneza kwa.
Huko huko kando.
Kama inatengeneza.
Natengeneza. Search tu pale juu na search logo na kuleta template za logo nyingi. Basi kwa hawa online, ngoja niwafungie kwa hawa online, nitawatumia hii records. Nitawatumia record, wataweza kufuatilia.